Sisemi wamecheza vibaya, nasema labda maamuzi ya wachezaji husika alikuwa sio mazuri. Cletus mara kadhaa akafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Na kuna nafasi mbili ambazo kwa tuliotazama mchezo unaweza kusema kwamba ilikuwa ni maamuzi ya haraka yalishindwa kutoka kwake.
Ya kwanza ilikuwa Jean Baleke yupo katikati ya defenders wawili wa Wydad, ilikuwa ni Zolo pamoja na Abdul Fatih. Ule mpira Jean Baleke kwa move yake ni kwamba alikuwa na uhitaji mapema au kimbilio mpira afunge, lakini move ya pili ilikuwa ni kwenye ndani ya box.
Sawa.
Cletus alikuwa na option ya kupiga pasi, akaopt kumpiga mtu chenga ndani, yule beki akaiona ule mpira akautoa. Kwa hiyo na Saido pia kama unamzungumzia pia ni mtu ambaye kwenye decision making leo hakuwa vizuri sana. Move ambayo mimi naikumbuka ambayo huenda angefanya maamuzi sahihi, Jean Baleke alikuwa na mpira outside kidogo kwenye box, Saido Ntibazonkiza akastick kwenye nafasi yake ile ile. Watu wengi walitegemea angeingia ndani kidogo at least upande wa kulia kidogo Jean Baleke apate option ya kumpa. Kwa hiyo ni wachezaji pia, ni wachezaji wazuri, lakini decision making kwenye mchezo haikuwa sahihi sana. Josh pia nitamzungumzia kwa sekunde kadhaa, ameingia kwenye foul trouble mapema sana kwenye mchezo. Hicho kitu hatakiwi kufanya kwenye mchezo wa away.
Sahihi.
Yaani kama mtu alikuwa anatazama game ya Simba leo kwenye backline ya Simba, kazi zote alikuwa anafanya Ino Kinonga Baka. Sio kwamba Josh hawezi, tayari ana kadi, maana yake anaogopa kwenda kufanya contact, akaishia ni mtu akaishia kuwa ni beki ambaye anafanya marking tu na sio kwenye matukio.
Kabisa.
Kwa hiyo kwenye game ya away pia awe makini. Otherwise nadhani Simba, Robertinho, wachezaji wanaridhika na ushindi. Yaani maana yake mchezo wa away kama ataweza kubana wakaondoka at least na sare kama alivyofanya AS Vita. AS Vita ule mchezo anafungwa na Wydad kwenye makundi goli 1-0, goli anajifunga mwenyewe. Alienda akakomaa, low block ilipigwa maana. Yaani ile sio basi ambayo alipaki, ilikuwa ni trend. Walikuwa wanataka kuondoka na matokeo. Kwa hiyo Simba ana nafasi pia ya kufanya kitu kama hicho, akaweza akafanya vizuri dhidi ya Wydad. Tusikate tamaa mapema, lakini ilikuwa ni game nzuri kwenye dimba la Mkapa.
Ediga, historia zipo ili ziweze kuvunjwa. Na mwisho wa siku, na ndio maana matokeo yamepatikana kwa Mkapa, kitu ambacho mwanzo kabisa isingekuwa rahisi kwa mtu kuamini hivyo, lakini imani ambayo Simba ameitengeneza kwenye uwanja huo ndio ile ile ambayo amekwenda nayo kwenye mchezo dhidi ya Wydad. Goli moja Robertinho na benchi la ufundi. Mchezo unaofuata tarehe 28 unakwenda kwenye mchezo wa marejeano. Ntibazonkiza na Chama leo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana pia baadhi ya maamuzi yao yamewanyima matokeo Simba. Phiri pia anatajwa kwamba kwa nini asiingie kikosini, inawezekana mwalimu ana majukumu naye mengine.